Mama Janeth Magufuli, mjane wa aliyekuwa Rais wa awamu ya Tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Hayati Dr. John Pombe Magufuli, ametunukiwa tuzo ya heshima ya kimataifa toleo la tatu inayotolewa na taasisi ya Martha Tshisekedi Kasalu maarufu MT Kasalu kwa kutambua mchango wake kwa taifa la Tanzania na kwa hayati Rais Magufuli akiwa Rais wa awamu ya Tano wakati akitekeleza majukumu yake kitaifa na kimataifa. Aidha, tuzo hii hutolewa kwa wenza wa viongozi wakuu wa nchi na watu maarufu duniani kwa kutambua michango yao kwa wenza wao, jamii na taifa husika. Tuzo hii ifahamikayo zaidi kama MT Kasalu Femme d'Honneur Trophy ilitolewa jana Ijumaa tarehe 24 Machi 2023 katika hoteli ya Pullman jijini Kinshasa. Waandaji wa tuzo hii ni waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Urithi ya Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wakishirikiana na taasisi ya Lizadeel. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.